Sana kuwapigia watu wanaotaka na wasiotaka, kuwajuza habari zetu kwamba kwa Mkapa Jumamosi hii mechi kubwa zaidi barani Afrika, sisi wanayanga tunaibeba, sisi wa Tanzania tunaibeba, na tunakwenda kumwonyesha Mamelodi kuna pande anaweza kutamba, lakini sio pande ambazo sisi Yanga tumo. Kama tupo kwa Mkapa Jumamosi Yanga, hakuna Mamelodi anaweza akatamba, hakuna pale Msandawana wala Msanda nini anaweza akatutambia sisi. Ni uwanja wetu, ni ardhi yetu, ni watu wetu, ni timu yetu. Tutakwenda kutamba sisi mbele yao Jumamosi Benjamin Mkapa. Hili litunzeni vizuri. Jumamosi mtakwenda kuamini maneno yangu. Sijawahi kutoa maneno yakapotea bure bure. Hii inawaambia Jumamosi kama kuna timu itatamba, hiyo timu inaitwa Yanga. Niwakaribishe wana Yanga Jumamosi Benjamin Mkapa, mje mapema zaidi. Mimi nataka nikaandike historia ya kuwa mwanachama wa kwanza kuingia Benjamin Mkapa mapema. Mtu wa kwanza kuingia na mimi hizi kifunguo zimedumbukia ndani. Tuje tukae tusubiri muda wa mechi. Tumwambia utaratibu wa iftar utapatikana pale ndani. Tushazungumza na watu wengi ambao watakuja kutuuzia iftari pale, tutafuturu pale pale ndani na tutakuja kujadiliana. Mambo ya kujadili Jumamosi yako mengi. Content za kujadili Jumamosi zipo nyingi, tuwai tuje tujadiliane. Tujadiliane matukio mengi ambayo yametokea, tujadiliane pia timu yetu na nini tutakwenda kufanya ikifika saa 3 kamili usiku. Kwa hiyo wana Yanga, kama kuna kitu unatakiwa ufanye Jumamosi ni kuwahi mapema Benjamin Mkapa. Hakuna story nyingine. Usije pale sio saa 2:30 ukaanza kutoa purukushani magetini. Mapema geti likifunguliwa saa 5 wewe njoo. Tumeandaa vitu vingi pale ndani ambavyo ukija hautakuwa bored. Utaenjoy kutoka unaingia mpaka usiku mechi ikimalizika unarudi nyumbani. Niwakaribishe wana Yanga Benjamin Mkapa Jumamosi, na tuifungue sasa wiki yetu ya muda. Simu ziite, tuwapigie watu wote waje Benjamin Mkapa. Na nimewambia hizi simu pia za kimataifa msije mkasahau. Wananchi msije mkasahau kupiga simu za kimataifa. Kama una rafiki yako, una ndugu yako yuko Durban, yuko Pretoria, yuko Johannesburg, mpigie simu, mpe ujumbe wetu, waambie mtatamba kwenye pande zenu huku mnapokuja huku. Anayetamba anaitwa Yanga. Hiyo kazi tutakwenda kuifanya Jumamosi. Kesho inshallah panapo majaliwa tunakwenda kuzindua hamasa yetu ya mtaani. Tunazindua hamasa yetu ya mtaani, na kwa mara ya kwanza tunazindua hamasa yetu kwenye eneo la nyumbani. Mara nyingi tumekuwa tukizindua hamasa Mbagala, tunazindua hamasa sijui wapi, lakini kesho tunazindua hamasa hapa Kariakoo. Hapa hapa Kariakoo ndio tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa zetu kuelekea mechi ya Mamelodi Sundowns. Siku ya Jumatano panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tutakuwa Makumbusho. Kwa hiyo wakazi wa Makumbusho, mashabiki wa Young Africans tunawakaribisha Makumbusho pale siku ya Jumatano. Alhamis tutakuwa Tandika. Kwa hiyo wanachama wetu wa Yanga wa Yombo, Mbagala, Mtoni huku tunawakaribisha Tandika siku ya Alhamis kuja kufanya hamasa ya pamoja. Siku ya Ijumaa mnafahamu taifa itakuwa linashuhudia mechi siku hiyo. Kwa hiyo kama club hatutakuwa na hamasa yoyote ile, tutoa nafasi kwa wenzetu, watani zetu waende kwenye mechi yao wamalize jambo lao, alafu Jumamosi baada ya wao kusafisha ule uwanja tuje wenye kazi yetu, tuje tuifurahishe nchi pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hamasa ni kesho Jumanne, Jumatano na Alhamis. Tutakuwa tumemaliza hizi kubwa, hizi tatu ni kubwa kweli kweli tunaweza kuzifanya. Tutakuwa tumemaliza, alafu Jumamosi tunaamkia Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Mamelodi Sundowns.